Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali fitanan, nendeni mbio kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla ya kuja fitna. Kakita'i layli almudhlim, kama vile kipande au sehemu ya usiku au usiku wenye giza. Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i layli almudhlim, nendeni mbio, yani badiru bil a'mali fitanan ay sabiqu uqu'a alfitan bil ashghali bil a'mali salihah, kimbilieni kufanya matendo yaliyokuwa mema mkiwahi fitna kabla haijatokea, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wahtamu biha, na mtulie na mwekee umuhimu kabla nuzuliha, kabla fitna haijateremka. Kwa hiyo mradi wake badiru bil a'mali salihah kabla an tashtaghilu bil fitan, nendeni mbio kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla haijaja fitna mkaanza kushughulika nayo. Inaweza kaja fitna ni hasa katika familia, inaweza kaja fitna ikawa ni am katika nchi nzima au katika dunia. Fitna ikakushughulisha ikawashughulisha, huwezi kufanya ibada. Sasa madamu fitna haijaja, yani fanya ibada kwa nguvu ukiwa katika amani. Kama sisi Tanzania tunaishi katika nchi yetu ya amani, nasalullah azza wa jalla ayudimahu, tunamuomba Allah aidumishe amani katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi katika amani, tufanye sana ibada na mambo yalikuwa mema. Na hiyo tazama katika zile nchi ambazo hazina amani, mtu anakuwa anashughulika na kusikia ile milio ya bunduki, makombora wa ila dhalika, mtu anashindwa kufanya ibada, anashindwa kufanya mambo ya khairati. Lakini wewe ambaye uko katika amani, wewe ambaye uko katika khairi, kimbilia kufanya mambo katika khairi kabla hujashughulishwa, kwa sio hiyo khairi inaweza kaondoka. Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudlim, nendeni mbio kufanya matendo kabla haijaja fitna, kama sehemu ya usiku au kama vile usiku wenye giza au sehemu ya usiku wenye giza. Fitna ikija watu inawashughulisha mpaka inaweza ikapelekea yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min na jioni inafika hali ya kuwa shakuwa kafir, kutokana na fitna iliyotokea, ambayo fitna inawezekana ikawa ni kwa sababu ya watawala ambao ni wanadhulma, au fitna inaweza ikatokea kwa sababu ya mambo mbalimbali ikakushughulisha ikakuondoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maadamu fitna haijakuwepo, hafanya haraka kufanya matendo ya kheri katika ibada, kumtii Allah, sadaqa, kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujipamba na akhlaq zilizokuwa njema. Iharakie kheri kabla hujashughulishwa. Kwa hiyo fitna ikitokea, mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min, mara kufika jioni anakuwa ni kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, na wakati huo anaweza ka jioni akawa ni mu'min, mara kuamka asubuhi kutokana na fitna ilivyokuwa kubwa akaamka hali ya kuwa ni kafir. Nasalullah salamata wal afia.